Kuhusu siasa na demokrasia, anabainisha kuwa Chama cha Mapinduzi bado kinajiona kama bado kipo kwenye siasa za chama kimoja. Kunahitajika more political interaction na engagement. Mheshimiwa anaendelea kuwa uwepo wa vyama vingi sana vya siasa unadhoofisha demokrasia. Watu wanaingia katika siasa kusaka manufaa ya kiuchumi, sio kwa nia tukufu ya kuwatumikia watu na taifa. Wafanyabiashara wanasaka na kulinda maslahi. Wasomi hutafuta kusafiri na posho. Wabunge wachache wanajali maslahi ya jimbo. Wengi wanapenda safari za nje. Hakuna interaction ya wabunge kuhusu sera na utekelezaji wake. Mwisho, Mheshimiwa Mkapa anajiuliza kama tutaweza kudumisha amani na umoja wetu kama taifa. Anagusia kuibuka hapa na pale viashiria vya ukabila, udini na ukanda. Lakini anakiri kwamba kati ya mageuzi tuliyoyafanya yaliyokuwa na utata sana ni kubinafsisha mashirika ya umma, mageuzi au maboresho ya utumishi na uuzaji wa nyumba za serikali. Kwa kweli mashirika ya umma yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara. Kuna wanaodai kuwa Mwalimu hakupenda ubinafsishwaji, na alisema hivyo hasa wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi. Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa lakini Mwalimu hakunisema na sijui kwa nini. Ila ukweli ni kwamba Mwalimu alikuwa pragmatist na aliona hali halisi. Kwa bahati mbaya sikufuatilia utendaji wa mashirika tuliyobinafsisha kama ambavyo nilivyofanya kwa regulatory agencies, anasema Mzee Mkapa. Pia si kweli kuwa tulibinafsishwa kwa watu wa nje kuliko wazawa. Pamoja na ugumu na utata wa baadhi ya mageuzi, kura zake katika uchaguzi wa mwaka 2000 ziliongezeka kwa 10%. Hii kwake ilikuwa kuambiwa songa mbele, endelea, na niliendelea, anasema. Mheshimiwa Mkapa anasimulia kuwa nia au azma yake wakati wote ilikuwa ni maisha ya hali ya juu kwa kila Mtanzania, amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na uchumi shindani wenye uwezo wa kukua kiendelevu na mgawanyo shirikishi wa kipato. Ili kuyapata hayo, akaanzisha vitu vingi tu: Vision 2025, Mkukuta, Mkurabita, Mini Tiger Plan 2020, TASAF. Wengi katika baraza la mawaziri, kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali hawakuunga mkono TASAF. Lakini sasa, anasema Mheshimiwa Mkapa, naiona TASAF kama high point ya urais wangu. Alianzisha bima ya afya ya taifa, kulikuwa na mageuzi katika elimu, miradi ya maziwa Victoria na kadhalika. Kuhusu mahusiano ya ndani na nje, Mheshimiwa Mkapa anabaini kuwa uhusiano kati ya bara na Zanzibar ulikuwa mgumu na tete, lakini alifanikiwa kutatua matatizo. Anasema alikuwa na wasiwasi pale Rais wa Zanzibar Salmini Amour alipotaka kubadilisha sheria na kutawala kipindi cha tatu, lakini baadaye yeye mwenyewe na wafuasi wake wakaamua yaishe. Zanzibar ilianza kupeperusha bendera yake. Vifo vya watu 22 huko Pemba Januari 2001 vilinishtua na kunihuzunisha sana, anasema. Hili litaendelea kuwa doa katika urais wangu ingawa sikuwepo lilipotokea. Anabaini kuwa wakati wa utawala wake wanadiplomasia walionyesha upendeleo kwa vyama vya upinzani na kukutana nao mara kwa mara. Pia wapo walioamini walistahili upendeleo kuliko wengine. Kwa upande wa vyombo vya habari, ilibidi azoee kukosolewa, kwani waliamini alikuwa dikteta, ingawa alikuwa anashikilia msimamo. Anabaini kuwa alihitaji kuuza sera zake, kwa hiyo akaanzisha utaratibu wa kulihutubia taifa kila mwezi, lakini muhimili mkuu wa kupokea na kutoa mawazo na habari ilikuwa chama chake CCM na vikao vyake mbalimbali. Mheshimiwa Mkapa anakiri kuwa kabla hajawa rais hakujua kuwa kazi moja wapo ya urais ni kutoa pole. Mojawapo ya mapungufu yangu ni kwamba si mwepesi wa kuonesha hisia zangu. Mrithi wangu Rais Kikwete ni mzuri sana katika hili.
Anasema Mheshimiwa Mkapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.